Mwigizaji na mtangazaji wa Clouds Media Burton Mwambe maarufu kama Mwijaku azungumzia sakata la kufungwa kwa shule mjini Paris kutokana na wingi wa kunguni. Mwijaku amesema kuwa alipata bahati ya kufika katika jiji hilo na kuona mwingiliano mkubwa wa watu wanaoenda kutalii katika jiji hilo, huenda ndiyo ikawa sababu ya kusababisha kunguni mjini Paris. Mwijaku amesema hayo Oktoba 9 jijini Dar es Salaam wakati akitambulisha msimu wa pili wa tuzo za Magic Vibe Award inayotarajiwa kufanyika Novemba 19 mwaka huu.
Kwa hiyo ule mji ambao unapokea wageni wengi sana. Sasa kila mtu anaingia pale na tabia zake. Mfano, mimi tabia zangu ni kupayuka. Kwa hiyo kila mtu ana tamaduni zake, anapoingia pale zile tamaduni na lifestyle yao ndio anapelekea uchafu, kwa sababu chawa au kunguni anakuja kutokana na uchafu. Sasa umeingia hotelini, wewe mchafu, nguo chafu na safi zinakaa pamoja, mkate umekula baga, umekula nini, umekaa pamoja, utakosa kupata wadudu. Kwa hiyo mrundikano wa watalii wengi ndio umepelekea crisis ya wana kunguni. Watu wanakuja wengi pale, wa Senegali, wa nani, wa nani. Tena Senegali pale wapo wengi kwa sababu wale ndio wanafanya kuna zile kazi ngumu wanakuja kuzifanya. Kwa hiyo mwingiliano wa tamaduni nyingi unawapelekea uchafu kuzaliwa kwa kunguni. Japo wenyewe kwenye mahoteli wapo very smart kuhakikisha kufanya usafi, lakini huwezi kuzuia mtu tamaduni yake. Mtu akishaingia ndani, kaingia ndani, kajifungia, kavua boxer kaika hapo, egg chop imekaa hapo, sijui imekaa hapo, lazima uzalishe wadudu. Nimepanda kwenye treni. Treni watu wanasema kuna kunguni kwenye treni, hamna kunguni. Sometimes ni editing. Kwa sababu mimi nimepanda treni, nimetoka Paris nikaenda Lille, takriban 1 hour na treni. Ukienda na ndege unawahi. Kwa hiyo mle kwenye treni vitu vingine vina exaggerate, yaani wanaongezea. Of course kunguni wapo, lakini sio kwa ukubwa huo. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu kuna mlindikano wa watu, ndio maana hadi shule zinafungwa. Sio kama shule zimefungwa mji wote. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu mlundikano wa wageni ni wengi na wageni wanawasambaza bila wao kujijua. Kwa sababu imagine mimi ningetoka na kunguni huko, ningeenda nao Paris, hata nisingojua, kwa sababu maisha yangu ya kunguni nayajua vizuri. Yaani mimi kunguni wawili watatu hawezi kunidisturb nishindwe kulala.
DC.
Ngoja nimalize, sinaongea.
Okay.
Ukinyosha mkono nikimaliza kumjibu huyu nitakuruhusu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kule na kunguni, kwa sababu mimi hawanidisturb bila kwa mzungu kunguni mmoja ananidisturb halali. Mimi hata kunguni wa wanne kwa maisha nilotokea Kazura mimba hawezi kunisumbua salama. Nalala vizuri. Kwa hiyo wale wenzetu kitu kikiwa kidogo tu ni issues, kwa sababu ni developed country, ni nchi iliyoendelea. Kwa hiyo ni issue kubwa. Lakini sasa sisi tuna exaggerate, tunajua kama vile kunguni, Mungu wangu, ni kama ukija popote ukipita hao. No. Kuna maeneo ya mrundikano wa watu, hasa sehemu zenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo miji yenye vivutio vya utalii ndio hasa na shule wanaamua kufunga kwa sababu wale wadudu sasa wapo kwa wingi, kwa sababu mrundikano wa watu wapo. Lakini sio tena France yote. France ni kubwa.
Sawa. Pia napenda kwa hapo kabla ya maswali ya mwisho mawili, ningependa kumkaribisha kwanza kutoka CEO, huyu ndo anafuata kiongozi wangu.
Kumbe nimekaa na hela hapa karibu.
Oh, hamna shaka, hamna shaka, Na tumeweza kuzungumza then tutamalizia maswali mawili.
Hapa naongea. Ndio tushamaliza hata na maswali.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Swali lilikuwa moja hapa lilikuwa limebaki.
Ngoja nizungumze basi kidogo then tuweze kufinalize.
Habari za saizi.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Fintan Hosea. Nipo kwa niaba ya mkurugenzi wetu Jafari Katebo kutoka Magic Vibe Awards Tanzania. Kwa swali alikuwa ameongea Bwana Mwijaku hapa, kwa maana umeomba, umependekeza kwamba tufanye ushindani wa mkoa kwa mkoa.
Original.
Ya, naweza nikalitolea tu jibu hapa hapa kama lina kwa maana naelewa nini tunakoelekea. Hizi awards, kama nilivyoongea sasa hivi zimekuja East Africa kwa maana ya kwamba sio hazidumu hapa, tupo kwa wiki, kwa miaka mitatu tu.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutengeneza awareness, lakini baada ya hapo tutarudi Marekani. Kwa hiyo na maana yake ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zote ndio tunazoshindanisha, sio mkoa kwa mkoa, kwa maana wasanii wa East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia na kwa mazingira yote yanayohusiana na East Africa. Kwa hiyo swala lako linadili na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunafanyia kazi. Jambo jingine tunaomba wasanii Ambao wanakuwa wako nominated waweze kuposti vitu vyao kwenye peji zao ili watu wao waweze kuona, na kwa wale ambao tumewasign kwa maana ya kufanya show pia na wao wabebe kama walivyokuja kusupport kwa wakati huu hivi. Kipindi ndio tumeanza kwa Tanzania, lakini tutaenda nchi next year tutafanya tena hapa hapa, itakuwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwakani Tanzania hapa hapa tena tutarudia, lakini mwaka unaofuata tutaenda Kenya, then tutafuata Uganda, then after turudi Marekani. Yote ni kwa ajili ya Afrika Mashariki waweze kuelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa maana wajue jambo lao. Ni hayo tu.
Na mimi nawapa challenge vijana, ukiona umefika 30s, ukiona umefika 30s, yani miaka 30, 35 mpaka 36 hapo, 30, 35 mpaka 36 hapo, jitahidi pasipoti yako hiyo imegonga Europe. Kuna faida hizi mbili. Ya kwanza exposure ambayo wengi tunaiangalia, wengine tunasema tunapata exposure kwenye ma TV, lakini visibility ya on ground mwenyewe ukiwa site, upeo wako unafunguka, tunajifunza mengi sana. Jamani, Europe it's Europe. Tuna mindset nyingi tumepewa sisi huku tunazimeza kila siku. Kwa bora nizaliwe mbwa Ulaya kuliko kuwa Bongo, which is wrong. Hawa walikuwa na tuzo mwanzo, mlifanyia wapi mwanzo? Leo tuzo hizo zinakuja hapa. Imagine Dallas, Texas, Marekani, na tuzo the same zinakuja kufanyika hapa. Ndio maana kwenye clip yangu wakati niko Paris, mji ghali Ulaya kuishi, nimeishi mimi, niliwaambia Ulaya kama Bongo. Kwa nini kwa sema vile Ulaya kama Bongo? Inawezekana. Inawezekana hapa hapa na vitu mtu ukatoboa. Nimekutana na watu kule Oslo wanasema Mwijaku unajilipua au unarudi? Nikamwambia narudi, I have my life there. Kwa nini nimesema inawezekana? Angalia tu mfano hizi tuzo Magic Vibe Awards zimetoka Marekani zimekuja Bongo. Wewe ulikuwa unategemea kitu kama hicho? Ulikuwa unategemea? Huwezi kutegemea. Likewise nilipokuwa Paris, watu wakiwa Paris, kina Ommy Dimpoz wamekuwa wakituonyesha vitu vizuri vizuri tupu. Kila siku anasafiri Ommy Dimpoz, lakini anatuonyesha mahoteli ya kifahari, anatuonyesha mambo mazuri Paris. Kumbe kuna wachoma mahindi, kuna mitaro inavuja, umeona? Kuna panya, kuna kunguni na anasumbua vipi, lakini hakuna msanii akienda nchi kama zile anaonyesha those life, ambapo anazidi kuharibu mindset za watu huku. Nilimpigia simu Ommy Dimpoz nikamwambia umekuja Paris zaidi ya mara tatu, kwa nini unapiga kwenye mahoteli makubwa? Akawa hana jibu. Hana jibu. Kwa nini huwaonyeshi watu maisha halisi? Unaharibu akili za vijana huku. Kijana anakaa anajua tu maisha mazuri yako wapi? Europe. Kumbe kuna wamachinga. Na nyinyi waandishi wa habari mliona kupitia kurasa yangu, kuna wamachinga na wanafukuzwa. Kwa hiyo ukikaa Bongo ukistiki inawezekana. Kama Magic Vibes Awards walikuja Bongo kuleta tuzo kutoka Marekani kuja hapa, istiki kwenye kichwa chako, it is possible, the impossible to be. Tuzo zilikuwa zinafanyika Marekani, leo zimekuja hapa, maana yake zinakuja kufungua mwanya sasa wa sisi. Mimi I'm so proud of you CEO wenu anaitwa nani CEO wenu? Jafari Katemba, mwambie I'm so proud of him.
Jafari Katemba.
I wish to meet him face to face. I have a lot to discuss with him.
Wow.
Yani he's smart guy. Amewezesha hapa, anabadilisha mindset za vijana wetu kuwa kokote inawezekana.
Hatari.
Narudia tena, nimekaa Paris, mji ghali, expensive.
Toka sebenarnya anaongea bana.
Nimeona kuna vitu vizuri vipo Bongo, kule havipo. Wachoma mahindi kwanza tumewazidi sisi. Sisi huku kwenda kuna kuchoma mahindi anakuwekea ndimu na chumvi. Mahindi yao anachoma yamepoa. Alindi alina testi. Kwa hiyo kuna vitu mwazidi. Mchoma mahindi wa huku ni mzuri. Hindi lina ladha, unapata ndimu, unapata chumvi. Kule unachukua hindi limesafiri mahindi kibao, unaenda kwa hindi. Kwa hiyo niwaambie tu kijana, ukiwa 30s na ukiona sasa hivi una umri wa miaka 35, umeajiriwa kwenye kampuni ni chawa, alafu hujapata visa ya Europe, haraka nisikuone unafungua mdomo. Nisikuone unafungua mdomo kuongea chochote, kwa sababu you know nothing. You know nothing. Utaendelea ndio maana kila siku mimi nasema mimi nawachongea biashara, nawachongea njia mimi.
Nilianza kuwa influencer kwa wasanii, wakavamia watu kibao, machawa wakaanza kuwa na wasanii. Nikatoka. Nikasema nije kwenye biashara, wakavamia kwenye biashara, nikawachia. Sasa vile ninavyoachia wao hawana akili, wanajifanya wanakaa kwenye mic. Yeah, hii kampuni promotion alipewaga fulani akawa anaifanya hovyo. Wewe sijai kufanya promotion mimi nikaifanya hovyo. Ukiona nimekuachia nimeshavuka huko, sio level zangu. This time I'm international. Kuna chawa mmoja mpumbavu ana mapua makubwa. Kuna taasisi imempa akaanza kujivunia. Wale mabwana wamesema Mwijaku hafikishi pale, kwa hiyo nimechukua mimi. Wewe my brother, unajua njia, unajua hichi kichwa hichi. Wakijua hichi kichwa hichi. Hichi kichwa hataki nifanye content, hataki nifanye biashara, nikae nayo miezi 6. Huyu hataki. Anataka baada ya miezi 5 6 unaingia kwenye level nyingine. Mimi sasa hivi natangaza mataasisi makubwa international na connect. International. Na sasa hivi hapa nakwenda ubalozi wa Tunisia. Kazi ya huyu hapa. Nakwenda ubalozi wa Tunisia. Sasa umeona nimetoka kwenye wasanii ambao nimewachia bado machao kwa nahangaika hangaika sasa hizi. Wao wanadili sasa hivi na wasanii, wengine wanadili na taasisi zilizopo mjini hapa wanapambana nazo. Sasa wao wakiingia kwenye taasisi zilizopita mimi, wanawaza Mwijaku alikuwa hatangazi vizuri. No, mimi na focus, nina ramani huyu kaichora.